Nimekuwa nikisikia tu wanasema kwamba kuna masikio ya kiroho, kuna pua za kiroho, lakini hasa sana nimekuwa nikisikia wakidai kuna macho ya kiroho. Wewe hili unalisemaje? Au limekaaje kaje?
Ndio maana tunasema hivi, sio vema kwa tunasema amina amina bila kuelewa.
Ndio.
Unaambiwa kuna macho ya kiroho yako mangapi? Sasa wao wanasema wale wahuni wale wanasemaga macho mangapi?
Mawili.
Wanasemaga mawili, yani wanasemaga vitu ambavyo havieleweki. Labda umefikiria tu wewe mwenyewe. Mimi sijawahi kusikia wanasema wawili, mawili, masikio ya kiroho hamna. Kwanza wanakuwa kinyume na Yesu. Yesu mwenyewe kwanza, ukishasema hivi umesha haribu maana. Yesu amesema haya macho ya nje haya ndiyo yanayotakiwa kufanyaje? Kuona. Masikio haya ya nje ndiyo yanayotakiwa kufanyaje? Kusikia. Sasa kama yeye mwenyewe amesema kutazama yanatazama, lakini hayaoni, maana yake nini? Hivi vya nje hivi wenzetu wanaita five senses, vinapelekaga kuna vitu vingine wapi? Ndani. Hivi vya ndani wanasayansi wanavijua. Kuna moyo, wenyewe huita akili, lakini kibiblia wanaita nini? Moyo.
Moyo.
Halafu kuna dhamiri wanavijua. Halafu kuna kitu kinaitwa utu, uhai. Wanajua umo uhai. Ukiondoka ule uhai, wanasayansi watakwambia kwamba huyu amefanyaje? Amekufa. Sasa ule uhai kibiblia tunaita roho. Dhamiri tunaita nini? Hakimu wa mambo mema na mabaya. Halafu hii ya akili ndio tunaitaga moyo. Ndio maana Biblia inaposema kwamba mwanangu nipe moyo wako, maana yake umpe nini? Akili. Sasa hivi vitu vinapokuwa havijali, akili haijali mambo ya Yesu, dhamiri haijali mambo ya Yesu, hata kuua kwa yenyewe ni sawa. Ina maana haioni sasa Yesu alifanya nini, haisikii. Yaani yule wa ndani anategemea haya haya ya nje. Acheni kuwadanganya watu eti mle ndani kuna macho, eti humo ndani kuna masikio. Mangapi? Macho mangapi? Watu tunatakiwa sasa hivi tutembee kwa kufanyaje? Kwa kuelewa. Yesu wakati anasema tazama na bisha, maana yake anabisha kwenye akili. Ufungue yale yani ile akili ifunguke. Yesu ni kama mafuta, mwili ni kama maji kwa Yesu. Akili ni kama mafuta. Kwa hiyo mafuta na mafuta yakishajichanganya hivi hakuna tofauti. Huyu mwili atakimbia na huyu roho na yeye, yani watamuamrisha, atafanya mambo, dhamiri itasimama. Kwa hiyo tunatakiwa kumkaribisha ndani ya akili, sio eti sijui wengine wanasemaga sijui kufanyaje. Ni kumkaribisha Yesu, maana akili yani moyo na Yesu kiwe kitu hiki. Tazama na bisha, akishaingia macho yataona, si ataingia ndani? Akishaingia na masikio yatafanyaje? Yatamsikia. Tuwe tunaenda kwa kuelewa.
Kwa hiyo moyo unaozungumzia ni huu tulionao.
Huu moyo hapana, moyo wa Biblia uko huku, akili ziko huku, zikogo, wanasema kwa leo zikogo huku, sio hapa. Hili ni linyama kama manyama mengine, kama manyama mengine, ila njaa inanisumbua.
Kwa hiyo hii ni nyama, ila moyo uko huku.
Moyo uko hapa, akili zimo.
Kwa nini tunasema moyo uko huku na sio huu?
Ndio akili. Wanasayansi wanatuambia ziko huku, akili haziko huku, ziko huku. Zikivurugika huku ukapata ajali huku, wanasayansi wakasema kumbe ziko huku. Haya ni maneno tunashika moyo wangu, hamna, ni nyama kama nyama zingine.
Biblia inaposema kwamba atabadilisha kutoka moyo wa jiwe kwenda moyo wa nyama, hasa alikuwa ana.
Unaona sasa mambo yanajipa.
Ndio.
Huu huwezi kubadilisha huu, lakini hii inabadilika mno hii. Haya bwana, tujitahidi kuwasaidia watu wapate kuelewa. Tunaendelea kula muhogo, maisha magumu najua. Magumu.
Sawa, tumekuwa tukikuona pia mgodini huku. Mgodini mazingira kama haya. Vipi unajihusisha na Injili ama ni kazi zingine za kibinadamu?
Bwana we.
Mimi nina huduma kama hizi ninazozipenda, ingawaje wengine huwa wanalazimisha kuwa mchungaji, lakini mimi na huduma hizi nina mwinjilisti, uinjilisti ninao, utume ninao, na unabii ninao.
Tatu. Ndio. Tatu. Na unabii unao.
Kwa hiyo mimi unaponiona humu, si tuko mwilini pamoja na mambo mengine, lakini kwanza huko kwenye ufalme wa Mungu.
Ndio. Lakini mimi nimefundishwa kwamba mwanadamu anakuwa mara nyingi na huduma moja. Maanake kama ni nabii moja. Kama ni vipi sasa wewe unakuwa na huduma zote tatu hizo na inawezekanaje? Maana
Kristo alikuwa na huduma moja.
ni mwalimu. Biblia inasema kama mwalimu sana.
Na hiyo ninayo na mimi, walimu ninao sana.
Na pia ni mwalimu.
Kristo alikuwa na huduma zote, ingawaje kwa wanadamu wa kawaida ni ngumu.
Ndio.
Ni ngumu sana.
Ndio.
Hata ukiwa nato unachukua nato tu talanta tule tu 0 0 0 0 desimali. Pakuja kufikia talanta 5, unajua wengine huwa wanafikiri labda Mungu alisemea katano tu. Ni 0 0 0 0 0 madesimali mamilioni ya watu. 1.0000 mamilioni ya watu. Mpaka kuja kufika 5 ni dunia lote. Asante.